Tuko katika trial period. Hii ni period ya miezi 3 ambao tunaangalia what are the teething problems that might come up. Alafu baada ya miezi 3 sasa tutakwenda full blast. Na katika hii miezi 3 tumeajiri vijana takriban 500 katika Mombasa nzima. Vijana hawa watakuwa kuna tuktuks. Katika ino trial period tutaanza na tuktuks 41. Vijana watakuja kule mtaani Mombasa nzima kuchukua takataka. Takataka zitachukuliwa majumbani. Zikitoka majumbani zitakuja katika hizi transfer center kama hapa Island Mvita, our transfer center ni hapa yard hapa. Kuna MRF ambao tutakuwa zinakuja hapa, alafu tutakuwa na zile gari zetu compactors tutapeleka kule Mwakirunge. So tumetoa vijana katika mitaa, vijana watakuwa kule mitaani. Tuna siku 2 za kuokota takataka, kuna siku 2 za kufanya usafi, kufagia, kulima and what have you. Alafu mara moja kwa mwezi takuwa vijana wanafanya fumigation. Hii itahakikisha kuwa Mombasa yetu iko salama, Mombasa yetu iko safi. Tumedumisha usafi, tumehakikisha kuwa pia drainage system tutaziangalia, and all in all, water is life and sanitation is dignity.
Huu mradi ni wa muhimu sana. Tunataka kuhakikisha kwamba usafi umedumu Mombasa, na kufanya hivi lazima tuende mpaka mitaani. Wanaokaa mitaani ni hawa vijana ambao munaona hapa, ndo ambao watakuwa ndo kikosi chetu. Tunawapatia ajira vijana kama takribani 500, na baada ya huu muda wa trial period, pilot stage, tutaajiri vijana kama 3,000, tutawapatia tuktuks kila eneo ili taka mpaka ndani ya mitaa inabebwa. Kwa hivyo itakuwa si usafi peke yake, lakini pia tunadumisha afya ya wakazi wa Mombasa. Kisha pia si tuktuks pekee, lakini pia kuna magari ya kufinya taka, kwa kizungu inaitwa compacting trucks, ambayo ndo mashini ya sawa ya kubeba taka. Tuna sasa hivi tuna 4 zinakuja na kuna zingine zitakuja tukianza huu mradi.